Serikali imejenga mahakama kuu mbili ambazo ziko Mara na mkoani Kigoma na kukarabati nyingine nne hapa Dar es Salaam, Mbeya, Shinyanga, Sumbawanga, lakini pia tumejenga mahakama za wilaya 15 pamoja na mahakama za mwanzo 11. Hii imesaidia kusogeza huduma kwa wananchi na hivyo kusogeza kasi ya uendeshaji kesi. Sambamba na hayo, ujenzi wa mahakama kwenye makao makuu ya serikali Dodoma pamoja na mahakama jumuishi, yani Integrated Justice Centers 6 upo kwenye hatua mbalimbali. Na nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Jaji Mkuu, fedha za kujenga mahakama kuu pale Dodoma tutakupatia ili ziweze kwenda kufanya kazi. Lakini pia hata hilo ombi lako la kuongeza watumishi kwenye hizi mahakama kuu zinazojengwa, najua umeomba 268, mimi nitapunguza kwanza 68, angalau 200 tuanze na hao kwa ajili ya hatua za ujenzi. Waheshimiwa viongozi, mtakumbuka kuwa katika kipindi hiki cha miaka 4 wafungwa waliosamehewa tangu serikali ya awamu ya 5 kuingia madarakani ni jumla ya 38,801. Wafungwa waliosamehewa idadi yao ni 38,801. Na kwenye sherehe ya miaka 58 ya uhuru mwezi Disemba 2019 walipewa msamaha wafungwa 5,533. Baadhi ya wafungwa waliopewa msamaha ni pamoja na wale waliokuwa wakitumikia kifungo cha maisha. Aidha, tunaendelea na majadiliano ya kuwarejesha makwao raia wa kigeni wakiwepo wa Ethiopia 1415 ambao wamefungwa kwenye mahakama zetu kutokana na matatizo ya immigration, na tunafanya mazungumzo na nafikiri hati zenyewe nitazisaini mapema ndani ya siku mbili tatu, ili hawa wafungwa kutoka nchi ya Ethiopia wako 1415 waweze kurudishwa kwao. Na hii pia itatusaidia serikali kutupunguzia idadi ya wafungwa wanaokaa mahakamani, kwa sababu kwa taarifa tulizonazo wafungwa ni wachache kuliko walioko mahabusu. Aidha, jumla ya washtakiwa 335 waliokiri makosa, yani plea bargain, kwa mwendesha mashtaka wamepata msamaha na kutoka magerezani. Mheshimiwa Jaji Mkuu na ndugu viongozi, katika kipindi hicho watumishi wa mahakama 2024, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka 127, maofisa na askari magereza 2785 walipandishwa vyeo tangu serikali ya awamu ya 5 ingie madarakani. Kwa hiyo tunajitahidi kadri ya uwezo wetu. Mheshimiwa Jaji Mkuu ameeleza kuhusu uhaba wa watumishi wakiwemo waheshimiwa majaji, mahakimu na watumishi wa kada nyingine katika mahakama. Aidha, amegusia kuhusu maslahi ya watumishi, upungufu wa fedha za matumizi ya kawaida na bajeti ya maendeleo. Natambua wadau wengine pia kama vile Ofisi ya Mwanasheria Mkuu, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, Wakili wa Serikali, Jeshi la Polisi, Magereza, TAKUKURU na wenyewe wanakabiliwa na changamoto kama hizo. Uhaba wa watumishi, rasilimali fedha, miundombinu, vitendea kazi na kadhalika. Napenda nitumie fursa hii kuelezea kuwa serikali inazitambua changamoto hizo. Kadiri uwezo wa serikali utakavyokuwa ukiongezeka, tutaendelea kuzishughulikia. Na hili ni lazima niliseme ukweli, kwa sababu huwezi ukajenga mahakama, huwezi ukaajiri watu 330 na kitu, huwezi ukafanya hivi na wakati huo huo mshahara ukatosha. Lakini nasema kwa dhati, mshahara wa watumishi wote, si wa mahakama tu, hautoshi. Hata mimi haunitoshi.
Huo ndio ukweli. Lakini tujenge nchi yetu, na bahati nzuri mada ya leo ni kujenga uchumi kwa kukaribisha wawekezaji wengi. Itatusaidia kupata fedha nyingi ambazo tunaweza sasa tukazigawanya katika shughuli mbalimbali. Na hili ndugu zangu, lazima niwaeleze ukweli, changamoto ni lazima ziwepo. Unapojenga reli kwa mfano, ambapo gharama zake ni trilioni 7.2, ili baadaye ile reli izalishe fedha zaidi, maana yake tunafanya investment. Unapojenga mradi mkubwa kama Nyerere Dam ambapo kosti yake ni trilioni 6.5, ili tuje tupate umeme mwingi zaidi, zaidi ya megawatts 2115, maana yake sasa tunafanya investment ili baadaye tuje tuvune. Tunapotengeneza barabara nyingi ili tufacilitate hata mobile court ziwe zinaenda zisikwame kwenye matope njiani, halafu unashindwa kumpata unayetaka kumhukumu. Tunajenga mazingira hayo hayo ya kuboresha. Tunapoamua hata kununua ndege, tunapoamua kufufua hata reli kwenda mpaka Moshi iliyokuwa imekwama kwa miaka 20 na kitu, tunajaribu kuweka input za kujenga uchumi. Tunajaribu kufungua mishipa iliyokuwa imesimama ya kujenga uchumi ili Watanzania wapate mishahara mizuri. Tunapoboresha elimu kwa kutoa bilioni 23.865 kila mwezi ili watoto wetu wapate elimu bure, wakiwemo watoto wa majaji, wa mahakimu, wa wanasiasa, na idadi ya wanafunzi wanaoingia shuleni kuongezeka kutoka milioni 1 mpaka milioni 2 wanaingia darasa la kwanza. Lengo tunajenga msingi. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wa Tanzania, inawezekana sasa mkajihesabu kama mnapoteza, lakini mnajenga misingi ya maendeleo ya nchi yenu. Tuna sacrifice kwa ajili ya nchi hii kuleta maendeleo ya kweli ili baadaye watu wengine wafaidike zaidi. Swala la masilahi muhimu, na ndio maana kama nilivyosema serikali inalifanyia kazi.